Akala shakan fi ghurubi shams, mtu amekula akiwa na shaka katika kuzama kwa jua. Tuelewana? Tunamwangalia mtu ambaye aliyekula kwa shaka katika kuzama kwa jua. Tunajua maana ya shaka, sio eh? Sijui sahii ni magharibi au magharibi bado. Yaani yeye mwenyewe ana shaka kwa ule wakati ambao anaotaka kula. Tumeelewana vyema eh? Man akala shakan fi ghurubi shams, yoyote ambaye anayekula hali ya kuwa ana shaka katika kuzama kwa jua, walam yatabayani lahu, na isimbainikie yeye, baada dhalika, baada ya hapo, hal gharabat am la, kwamba jua lilizama au hapana. Alikuwa na shaka, nimekula kwani wakati jua limezama au la. Tumeelewana vizuri hapo eh? Anasema au tabayana annaha lam taghrub, au ikabainika kwake yeye jua halijazama, fa innahu yaathamu, mtu huyo anapata dhambi. Mtu huyo anapata nini? Anapata dhambi shekhe. Yaani mtu mwenye shaka shekhe, sijui saini wakati wa kula au sio wakati wa kula, yeye mwenyewe kawa na mashaka katika hilo, jua limezama ama au halijazama. Baada ya kuwa na shaka hiyo shekhe, ukaamua kujipiga na shaka yako, umepata dhambi. Halo, mwanielewa eh? Kabla sijaingia upande wao, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha haka fi nafsika shay'un fada'ahu, unapokuwa na shaka kwenye nafsi yako na kitu kiache. Sasa wewe una wazi una shaka na kitu, jua limezama au halijazama eh? Kwa nini usitafute uthibitisho wa kuzama kwa jua amla? Wewe ukaamua kujipiga tu. Anasema umepata dhambi. Wayajibu alaihi alqadau fil halatain, anasema inamlazimu yeye kuilipa hii siku katika hali ngapi? Katika hali mbili. Wa hadha biitifaqi almadhahib alfiqhiyati alarbaa, na haya ndiyo makubaliano ya madhehebu ya fikihi aina nne: Alhanafiya walmalikiya washafiiya walhanabila. Nenda kwenye kitabu Badaiu Sanai, kitabu nambari 2 ukurasa 106, wa fi nihayati lmuhtaj kitabu nambari 3 ukurasa 158. Aladilla, tuangalie dalili kwa nini mwenye shaka anakuwa amepata dhambi. Tuelewana vizuri eh? Awalan, tukiangalia dalili ya kwanza min alkitabi, kutokamana na Quran, qauluhu ta'ala, neno lake Mwenyezi Mungu lilotukuka, thumma atimmu siyama ila llaili, kisha kamilisheni kufunga mpaka kipindi cha usiku. Huyu jamaa alikuwa na shaka jua limezama alijazama. Kwa nini asingetafuta uthibitisho jua limezama au la? Yeye akaamua kujiridhisha yeye mwenyewe kwenye nafsi yake, wacha nipige liwalo na liwe, afana alaiki wallahi, kufa hakuna breki. Yeye akafanya nini? Akaamua kula. Nenda kwenye Suratul Baqara aya 187. Wajhu dalala, muongozo wa dalili tuuangalie. Annahu, anasema mtu huyo, la budda an yutimma saimu saumahu ila llaili, lazima aikamilishe ile funga yake mpaka kipindi cha usiku. Ai ila ghurubi shamsi, maana yake mpaka jua lizame. Sasa kama jua halijazama, wewe unakula nini mzee? Nenda kwenye kitabu Sharhul Mumtii Libn Uthaymin, kitabu nambari 6 ukurasa 396. Thaniyan minas sunna, tuangalie dalili ya pili kutokamana na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. An Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, kutoka kwa Umar mtoto wa al-Khattab, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qal, hakika ya Mtume wa Allah rehma na amani zimshukia amesema, idha akbala al-lailu min huna, unapoingia usiku unaanzia hapa, wa adbara an-naharu min huna, na mwisho wa mchana unamalizikia hapa, wa gharabati shamsu, na kule kuzama kwa jua, fakad aftara saimu, wakati huo ndipo amefungua aliyefunga. Hadithi hii ni ndefu, lakini mimi nimechukua sehemu ambayo ni mahalu shahid. Masahaba ridwanullahi alaihim wanasema walikuwa safari pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na walikuwa wamefunga kipindi hicho.
Ukafika wakati Mtume akamwambia swahaba mmoja, tuandalie chakula, wakati wa kula ushafanya nini? Umefika. Yule sahaba akamwambia Mtume, hapana, kwa nini tusihakikishe, tusithibitishe kwamba jua limezama ya Rasulallah? Yani yeye bado ana imani, wakati bado Mtume. Mtume akamwambia kwa mara ya pili, andaa chakula tule. Sahaba bado ikawa amekomaa tu, ya Rasulallah, wakati bado. Mtume akamwambia kwa mara ya tatu, andaa chakula tule. Kisha ndo akamfafanulia. Tuelewana vizuri eh? Ya kwamba jua likichomoza mpaka hapa ni kipindi cha kufunga, jua likizama hapa ni kipindi cha kula watu, na ndiyo sehemu ambayo mfungaji anatakiwa afanye nini? Ale. Pale ndo wakafanya nini? Wakala chakula. Kwa kumbe walikuwepo wabishi wabishi pia katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumeelewana vizuri eh? Lakini sisi watu tunasubiri nini Sheikh? Tunasubiri adhana yani. Hata kama jua lile limezama, wamkuta mtu kakomaa na tende zake mkononi na maji. Yantadhuru madha? Al-adhan, anasubiri adhana Sheikh. Sasa akimuona mtu amekula kabla ya adhana, anamuona mroho kweli kweli. Tuelewana vizuri? Kumbe ni wakati ushafika. Leo mimi nataka nikupe kipimo kimoja, sawa eh? Kipimo kimoja nataka nikupe. Yule muadhini ambaye anakuja kuadhinia akuruhusu wewe ule, kabla hajaadhini huwa afanyaje? Huwa amejifungia pa, wachunguzeni hawa wanaoadhini, wachunguzeni hawa. Huwa akiingia pale kibla pale, huwa anainama ama anachuchumaa pale na tende zake tatu pale, na ana kijichupa chake cha maji anapiga dhahaba aldhama wabtallat aluruq wa thabata alajru insha Allah, bismillah, anapiga. Baada ya pale kisha ndo Allahu akbar, Allahu akbar. Wewe ndio umekaa sasa, bismillah. Ni kweli si kweli Sheikh? Sasa upo safari Sheikh na umefunga kwa sababu imeruhusika. Swahaba ashamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, alimwambia ya Rasulallah, mimi ninapokuwa safarini huwa napata nguvu katika mwili wangu, je, nitakuwa na makosa nitakapofunga? Mtume akamwambia hiyo ni ruhusa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yule ambaye anayetaka anaweza kuitekeleza ruhusa hiyo, yani ukaacha kula ukiwa safarini, tuelewana vizuri eh? Au ukaamua kufunga kama una nguvu ukiwa safarini, hiyo ni ruhusa. Sasa umesafiri Sheikh, hakuna msikiti hata karibu, hata adhana usikii, utasubiri adhana ya nani sasa? Jini ya kuadhinie? Tuamkeni jamani. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 1958, Muslim kaipokea kwa nambari 1100.